Katika makala yetu Ifahamu China ni kwamba kuhusu vikosi vya uokoaji vya Uchina vimetumwa nchini Uturuki na Syria baada ya nchi hizo kukumbwa na tetemeko kubwa la ardhi hivi majuzi. Tizama.
Vikosi vya uokoaji vya China vilivyotumwa katika eneo lililokumbwa na tetemeko la ardhi nchini Uturuki vimesema vimewatoa watu sita walionusurika na kuopoa miili ya waathiriwa 11 kutoka kwenye vifusi vya majengo yaliyoporomoka kufuatia matetemeko makubwa ya ardhi yaliyotokea juma lililopita kusini mwa Uturuki na kaskazini mwa Syria. Vikosi vya uokoaji vilisema hadi kufikia Jumatano asubuhi walikuwa wamepekua na kutathmini hali ya majengo 82 katika mkoa huo. Siku ya Jumanne, timu za uokoaji za China zilituma vikundi vitatu vya waokoaji 40 na mbwa wawili wa kunusa kufanya kazi za dharura katika mji wa Antakya, mkoa wa Hatay nchini Uturuki. Waokoaji hao wa China, wakiwemo wafanyakazi wa mkoa wa utawala maalum wa Hong Kong, walifanya kazi pamoja na timu za uokoaji za eneo hilo kutafuta na kutathmini hali ya majengo 12 na kupata miili ya waathiriwa watatu. China imetuma timu ya uokoaji ya watu 82 huku nalo eneo la utawala maalum la Hong Kong likituma waokoaji 59 wakiwemo wa kikosi chake cha utafutaji na uokoaji mijini kuungana na juhudi za kutoa misaada ya tetemeko la ardhi, huku vikosi 17 vya misaada ya kiraia vya China vikituma zaidi ya watu 400 kusaidia katika maeneo yaliyokumbwa na tetemeko. Aidha, ndege tatu za mizigo za China zilizobeba misaada kwa Uturuki tayari zimewasili wiki hii mjini Istanbul ikitokea uwanja wa ndege wa Pudong mjini Shanghai. Misaada hiyo ya tani 31 ni pamoja na mahema ya pamba, mashine za matibabu za electrocardiograph, ultrasound, magari ya usafiri wa matibabu, vitanda vya hospitali na mashine za ganzi. Vifaa hivyo vinasafirishwa hadi maeneo yaliyokumbwa na tetemeko la ardhi kuongezea misaada ya awali ambayo ni mablangeti 40,000, seti 1,000 za mahema ya pamba na vifaa vingine vya matibabu. Wakati huo huo, wafanyabiashara wa China nchini Uturuki wamekuwa wakisaidia waathiriwa wa tetemeko la ardhi na kutoa misaada. Mkuu wa tawi la shirika la uhandisi la Tianchen la China, Chou Yangchuan, anasema wataendelea kusaidia juhudi za uokoaji hadi siku ya mwisho, kwani wao pia ni jamii ya Waturuki.
We will support, provide enough food to our Chinese rescue workers.
Wachina zaidi ya 800 ambao wanafanya kazi za kudumu nchini Uturuki wameshiriki katika kazi hizi za uokoaji pamoja na watu wa Uturuki, na karibu 200 wanaingia katika eneo lililoathirika zaidi.
Also, Chinese donation, and we donate food and clothes and tent, and also we participate donation of blood to local
Pia tunatoa chakula cha kutosha kwa watu wanaosaidia kazi za uokoaji.
coastline, so that we will make all our contributions because Turkey is our second hometown.
Tunatoa michango ya Wachina na tunachangia chakula, nguo na mahema, na pia tulishiriki katika uchangiaji wa damu kwenye ukanda wa pwani wa eneo hilo.
So we are still continuing, and now the most important task is to save living lives from the debris of these regions.
Kazi muhimu zaidi ni kuokoa maisha.